Ilikuwa wiki ya haraka za wanaharakati. Katika makao makuu ya Wizara ya Elimu.
Tuko na shilingi 5,000 kwa maji na mkate, hiyo ni pesa mingi. Tunakula maji ndio hii na tuko na mkate yetu hapa.
Oya! Na ithibati ya hayo ndiyo hii. Lakini kisa na sababu ya kuwa na kesha na ushinzi katika afisi za waziri,
Tuliona Ongeri ni kichwa ngumu, anataka tukae kama vile tumekaa hivi, ndiye resign, kwa sababu Kimunya hakungoja tukae hivi. Wakati tulienda ya kwanza tulishikwa, lakini aliresign saa 6.
na muda si muda, vichwa ngumu walikumbana na vichwa maji. Pale vijana hawa wa kurandaranda mitaani walipoamua kuwafurusha, na ilikuwa vigumu kutofautisha punguani na mwenye akili.
Na sisi si wazimu. Wazimu yetu tunataka Wakenya wajue ya kwamba sisi si wazimu.
Hakuna haja ya kujenga barabara na watu watakuwa wajinga katika jamhuri. Wanajengea nani hizo barabara?
Mambo hayo. Sasa tunageukia rumba la siasa za pwani. Na baada ya rumba, vijana wa Maweni hawakusikia la muadhini wala la mteka maji.
Kuwa machache.
Huyu kijana alipanda juu, gari inatembea, akapiga windscreen ya gari yangu hedi. Alipofanywa huku na huku, akarudi nyuma akapiga hedi tena gari yangu.
Ehe. Na ndipo mbunge Ali Hassan Joho akavaa joho la kuwa mpatanishi kwenye eneo bunge lake.
Mimi natoa amri kama mwenye hapa, mukae chini, mutulie, musisherehekee, musipige kofi, musipige goride, wacheni viongozi wazungumze.
Na baada ya kutoa amri,
Kuna yule kiongozi hupenda kupita katikati. Alikuja huku Mombasa akaanza kusema, oh, Mombasa ni chafu, Mombasa hawaokoti taka. Mimi nauliza wewe ni naibu wa rais ama ni opposition leader?
Naam. Na hilo linanikumbusha rumba lilotia fora la Ikolomani kusherehekea kurudi kwa fahali Boni Khalwale, na rumba lilisakatwa kimtindo, huku mafahali wakikataa kuachwa nyuma.
Na kama mnataka kujua chuma ile ngumu ni nani, muulize Khalwale, kwa sababu alijaribu akakuta iko mwamba.
Basi Mheshimiwa Boni Khalwale, kuanzia leo kazi yako nyingine mbali ya kuhudumia wananchi wa Ikolomani ni kufukuza mashetani.
Khalwale ni mtu wa kumulika mwizi wapi? Bunge.
Aha. Na waliosahaulika wakajitoa kwenye kaburi la sahau.
Ndugu yangu Saka Msaisa yuko hapa, akipiga ngoma yake mara moja, mara moja, Waluhya wote wanasikia Western mzima.
Hata sisi tuko na chama yetu naita UDM. Tumeondoa ile unajua ile ilikuwa kwa pressure ya kichwa, alafu tukatoa ile juu. Alafu mambo inaenda mzuri. Sasa tunaita UDM huko kwetu.
Sisi tulijipanga zamani tukahama. Mimi naona kina Musalia wamechelewa bado, sijui wanazubaa kule ndani.
Lakini yote tisa la kumi.
2012 kutoka hapa niko tayari kuonana eyeball to eyeball na Raila Amolo Odinga.
Kama wewe ni muoga, Toka barabarani, wacha kulete jam, wachia watu wengine.
Haiya, na mukikosa kuelewana je?
Huyu Uhuru Kenyatta at least baba yake amewahi kupata, na hata huyu Eugene Wamalwa ndugu yake amewahi kuwa makamu ya rais, lakini mimi baba yangu hajawahi hata kuwa mzee wa mitaa. Ama namna gani?
Hebu tupate ushauri wa mkuu wa sheria
Mulukwa lwange bona.
Ali Mtenzi.
Oh, you want it in English?
Makala ya Heka Heka.